Mtazamaji mpendwa wa TBC1, tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote nikutakie heri ya sikukuu ya kufufuka kwake Mwokozi wetu Yesu Kristo, sikukuu ya Pasaka. Na ninapokualika katika kipindi cha Kutoka Kanisani siku hii ya leo, ninakualika uungane na waamini wa parokia hii ya Bikira Maria wa Fatima hapa Mwanjelwa, Jimbo Katoliki la Mbeya, ambao wanaadhimisha sikukuu hii ya Pasaka, adhimisho la misa takatifu ambayo inaongozwa naye askofu wa Jimbo Katoliki la Mbeya Mhashamu Evarist Chengula. Kukualika katika kipindi hiki cha Kutoka Kanisani, hasa katika adhimisho hili la misa ya Pasaka. Kwa nami mtangazaji wako Pascal Mwanache, kwa niaba ya kurugenzi ya mawasiliano ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, na kusihi tuungane pamoja na waamini wa parokia hii ya Mwanjelwa katika kumtolea Mungu sadaka ya misa takatifu katika sikukuu hii ya Pasaka.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe nanyi. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Na muungamia Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Tuombe. Ee Mungu, umetufungulia leo mlango wa milele kwa njia ya mwanao wa pekee aliyeshinda mauti. Tunakuomba utujalie sisi tunaoadhimisha kufufuka kwake Bwana wetu, tufufuke katika nuru yako kwa kufanywa wapya na Roho wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na utawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo katika Matendo ya Mitume. Petro akafumbua kinywa chake akasema, jambo lile ninyi mmelijua, lililoenea katika Uyahudi wote likianzia Galilaya, baada ya ubatizo aliohubiri Yohane, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyoyatenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye walimuua wakamtundika mtini. Huyo Mungu alimfufua siku ya tatu, akamjalia kudhihirika, si kwa watu wote, bali kwa mashahidi waliokuwa wamekwisha kuchaguliwa na Mungu. Ndiyo sisi tuliokula na kunywa naye baada ya kufufuka kwake kutoka wafu. Akatuagiza tuwahubiri watu na kushuhudia ya kuwa huyu ndiye aliyeamriwa na Mungu awe mhukumu wa wahai na wafu. Huyo manabii wote humshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi. Neno la Bwana.
Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Israeli na aseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele.
Limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu.
Somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai. Mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Kwa maana mmekufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kristo atakapofunuliwa, aliye uhai wetu, ndipo nanyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Neno la Bwana.
Takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Hata siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene alikwenda kaburini alfajiri, kungali biza bado, akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Basi akaenda mbio, akafika kwa Simoni Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda, akawaambia, wamemwondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomweka. Basi Petro akatoka na yule mwanafunzi mwingine, wakashika njia kwenda kaburini. Wakaenda mbio wote wawili, na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro, akawa wa kwanza kufika kaburini. Akainama na kuchungulia, akaviona vitambaa vya sanda vimelala, lakini hakuingia. Basi akaja na Simoni Petro akimfuata, akaingia ndani ya kaburi, akavitazama vitambaa vilivyolala, na ile leso iliyokuwako kichwani pake haikulala pamoja na vitambaa, bali imezongwazongwa mahali pa peke yake. Basi ndipo alipoingia naye yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa wa kwanza kufika kaburini, akaona na kuamini. Kwa maana hawajalifahamu bado andiko ya kwamba imempasa kufufuka. Neno la Bwana.
Hiyo ndio siku aliyoifanya Bwana, tuimbe haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, leo tumesikia habari Petro anavyotuambia kwamba Kristo baada ya kufundisha na kufanya kazi ya kuwaponya watu walimkamata wakamuua. Na Yohana hapa anatuambia walikuwa wako katika uchungu kuona mwalimu wao amekufa, na hawakuwa na imani kama sisi tunavyofikiri kwa urahisi kwamba alifufuka. Lakini leo tuongee juu ya hii Pasaka. Pasaka kwa kweli inatayarishwa kwa njia ya Kwaresima. Watu wanajiandaa namna ya pekee kusherekea, na kusherekea kwake huwa tunaanza siku ya Alhamisi Kuu. Alhamisi Kuu ni shangilio, ni sikukuu ya Pasaka. Yesu Kristo anapata nafasi ya kula pamoja na wafuasi wake, kukaa pamoja, kuongea pamoja.
kushirikishana mawazo. Katika sherehe hiyo Kristo anaweka sakramenti ya upadre pamoja na Ekaristi Takatifu ambayo itatumika kwa wale ambao wanazungumza na Yesu na wale ambao wanatazamiwa kuzungumza na Yesu, na hatimaye anawapatia sheria, amri ya kufata, wapendane. Na ameonyesha namna gani ya kupendana, kusaidiana, kuondoana uchafu tulionao katika maisha yetu. Hiyo ndio sherehe ya kwanza ya Pasaka ambayo tunaipata kama taifa jipya linaanza kuundwa. Na sherehe ya pili ya Pasaka ni pale tunapomkuta Kristo anapigwa, anadhihirisha maana yake nini kuwa katika taifa jipya, kwamba hatufati mapenzi yetu, tutafata mapenzi ya yule aliyetutengeneza, aliyetuumba. Hivi Kristo ametuonyesha kwa mateso yake kwamba hii taifa likitaka kweli kupita kama walivyofanya Wayahudi, lazima lipite katika magumu, katika uvumilivu na kutokata tamaa. Ndio maana wenzetu waliotutengenezea vituo wakaweka Kristo anaanguka mara tatu, lakini wanasema aliamka haraka haraka ili aendelee na safari, kuonyesha kwamba maisha haya mapya katika taifa hili lenye mazungumzo, taifa hili lililo na makuhani, taifa hili lililo na sakramenti, linaloishi katika upendo, lazima lifate. Na siku ya Jumamosi katika kesha lake ndio tunapata tena sherehe kubwa ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambayo ni ndio Pasaka yenyewe. Kristo amefufuka. Kwa hivi katika siku hizo tatu ndizo zinazofanya sherehe ya Pasaka, na wote wakitaka kumfikia kule alikofika Kristo lazima tupite katika nafasi hizo tatu. Tule, tunywe, tutumie sakramenti mbalimbali, tuishi katika utii, tuishi katika amani na wengine, na tuteseke kwa ajili ya wengine. Hapo tunafika kilele cha ufufuko, tunafanya taifa jipya lenye furaha. Na ndio maana Pasaka daima tangu ameanza kwenye karne ya 5 ama ya 4 hivi haikosi, kila wakati ina watu wake wengi wanaosherekea hiyo. Ndugu zangu, ni rahisi kumweleza mtu Mungu mambo aliyoyafanya, mambo mazuri mengi na taabu alizozipata, mateso aliyoyapata na ufufuko. Matendo yake yote yanakuwa yana maana kwa kuwa yeye alikuwa na Mungu, alikuwa pamoja na Mungu. Ingawa wakati wa mateso aliweza hata kusikitika kwamba baba yake anamwacha, lakini haikuwa kuachwa hivyo, hapana, kuacha watu wale waweze kutekeleza mambo yao. Kila mwaka mapadre katika maparokia wanajitahidi kuwahimiza waumini katika kipindi cha Kwaresma kujiandaa kwa kusherehekea Pasaka. Na siku ya Pasaka wanasema tunakuwa viumbe wapya. Sasa ingekuwa kila mwaka tunakuwa viumbe wapya, sijui tungekuwa viumbe gani sasa. Kwa hivi nia kubwa ya kanisa si kwamba tunakuwa wapya, tunakuwa watu wa mwendelezo wa maisha yale tuliyoyapata kwa njia ya ubatizo na kipaimara. Ni kuendeleza. Kipindi cha Kwaresima ni kutafuta mbinu za kuweza kuishi vizuri zaidi. Si kwamba tunakuwa watu wapya, hapana. Nia kubwa kutafuta mbinu za kuendeleza maisha hayo, maisha ya kimungu. Tunaona Yesu Kristo aliyaendeleza kwa njia ya kutenda mambo mema, kuwaponya wagonjwa, kuwaponya watu, kuwafundisha. Kwa hivi hata sisi tukitaka kukua katika maisha ya Kikristo katika taifa hilo jipya, lazima tuwe watenda mema. Watenda mema ya kudumu, si wakati fulani tu, hapana. Kipindi hiki kwa wale wanaokuwa wanatenda matendo mema, wanatafuta njia gani wanaweza wakatenda matendo mazuri zaidi, kwa sababu wanakuwa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu, na hivyo wanakuwa na mambo mengi mazuri. Na kwa wale ambao walisahau, kama ni wagonjwa, si wagonjwa wa mwili, ugonjwa wa kiroho, hawa na wenyewe kwa njia ya mawazo yale tuliyopata kwa Kristo lazima kuwaponya. Sio wao watuponye sisi, hapa, kuwaponya watu hawa. Na hivi ni sikukuu pia ya watu hawa kuwakumbusha kwamba waamke na waanze kutenda matendo mema, waanze na kusali kama Kristo alivyofanya, kuongea na watu na kutumia sakramenti uhai wa maisha yetu ya kiroho. Lazima watu hawa wengine ambao wanaona kwa mbali watamke kama wale ambao walimuona Yesu Kristo ametundikwa msalabani, wakasema kweli alikuwa mwana wa Mungu, kweli huyu alikuwa na Mungu. Katika maisha yetu yaonyeshe upendo tulionao na magumu tunayoyapata kwa sababu ya upendo huo, watu wengine waweze kutambua uwepo wake Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Hiyo ndio siku aliyoifanya Bwana. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo.
Kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki tukutukuze kila wakati, Ee Bwana, lakini hasa siku hii kwa shangwe kubwa zaidi, kwa kuwa Kristo Pasaka wetu ametolewa sadaka. Yeye ndiye mwana-kondoo wa kweli aliyeondoa dhambi za dunia. Alishinda mauti kwa yetu kwa kufa kwake, akaturudishia uzima wetu kwa kufufuka kwake. Na kwa sababu hiyo watu wote wanaitukuza sikukuu ya Pasaka kwa furaha kubwa popote duniani. Nao malaika wote wa mbinguni wanaimba wimbo wa kukutukuza wakisema bila mwisho.
Kweli mtakatifu na chemchemu ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mule nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni munywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika upendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu Evaristo Chengula na waklero wote.
Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako.
Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri mama Mungu na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na takatifu wote waliopendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kutii agizo la mkombozi wetu na kufuata mafundisho yake ya kimungu, Tunasubutu kusema: jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Ututie mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini Ee Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa mkombozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na wacheni, amani yangu nawapa. Usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako. Unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioitwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Atukuzwe. Msaada wetu kwa jina la Bwana. Mungu aliyependa kuwajalia mema ya ukombozi na kuwafanya wana kwa ufufuko wa mwanaye pekee, awajalie mfurahie kwa pamoja baraka zake. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni na amani. Haleluya, haleluya.
Mtazamaji mpendwa wa TBC1, na kufikia hapo kipindi chako cha Kutoka Kanisani siku hii ya leo hakina la ziada, ila nikukumbushe tu leo tulikuletea adhimisho la misa takatifu iliyokujia kutoka katika parokia ya Bikira Maria wa Fatima hapa parokia ya Mwanjelwa, jimbo Katoliki la Mbeya. Na tulikuletea adhimisho la misa takatifu ikiwa ni Dominika ya ufufuko wake Bwana wetu Yesu Kristo, siku kuu hii ya Pasaka. Aliyetuongozea adhimisho hili la misa takatifu ni Askofu Evarist Chengula wa jimbo Katoliki la Mbeya. Kukuaga kutoka katika kipindi hiki cha Kutoka Kanisani siku hii ya leo, ulikuwa nami mtangazaji wako Pascal Mwanache. Kwa niaba ya kurugenzi ya mawasiliano ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, ninakutakia heri tele kwa sikukuu hii ya Pasaka na utazamaji mwema wa vipindi vinavyokujia kutoka hapa TBC1. Tumsifu Yesu Kristo.